Tunashukuru kwa uchumi wetu na ongezeko hili la dhahabu, ambapo tumeona ongezeko la dhahabu tu peke yake tumeongeza kwa asilimia 35.8, ni sawasawa na trilioni 12.9 ukilinganisha na trilioni 9.513 kwa mwaka jana. Kwa hiyo tumeona ya kwamba bei ya dhahabu katika soko la dunia imeongezeka, ndio maana ikatusukuma kwamba kumekuwa na ongezeko kubwa. Kwa nini kwanza dhahabu imeongezeka? Tumekuja vita ya Irani imeleta athari kubwa katika mafuta. Hii imesababisha sasa watu kuanza kuona kwamba kuna umuhimu wa kutafuta mbadala wa dola. Kwa mfano, watu sasa wameanza kuhifadhi dhahabu kuliko dola. Zamani watu walikuwa wanahifadhi dola, lakini sasa hivi hii vita hii, na kama mnakumbuka vita ya Urusi na Ukraine, mmoja ya kikwazo ambacho Mrusi aliwekewa ni kwamba walifreeze zile akaunti zake za dola. Kwa hiyo hii imeleta sasa kwenye dunia watu kuona kumbe kuhifadhi pesa kwenye dola ni riski. Kwa hiyo dunia nzima imeanza kuhamisha uhifadhi kupeleka kwenye dhahabu.